Na Kawere Sakwa Kusini Eneo Bunge La Bondo wamejitokeza kwa maandamano kulalamikia ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Waandamanaji wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya uvamizi wa nyumba, wakielezea kuchukizwa na kundi la wahuni wanaotishia umma kwa kuiba mifugo na vitu vya nyumbani.
Watoto wetu wenzetu, vijana wenzetu wako na nguvu, wanaweza fanya kazi, wapate mapato zao. Lakini hapa shida inakuja ya kwamba wanaingia kwa nyumba, wanaiba vitu zetu. Kuku, siwezi fuga kuku, mbuzi zinaenda. Haya, kuna shida ingine, kuna hii mambo ya pombe, hii local brewery. Kuna pombe yenye inapikwa hapa kwa Daudi na Kogao. Wanaenda sijui sasa hiyo ndio inaleta shida yenye inafanya wanaenda wanaiba kuku zetu, mahindi. Mtu anabeba mahindi mpaka kwa nyumba. Chenye anaenda na siagiwa unga, anapikiwa na ile kuku akula, anabeba anaenda. Saa zingine kuna shida, hatujui ni njaa, hatujui ni kuiba. Zingine wanachukua wanapika kwa hizi manyumba zetu wanakula. Sasa tuwashindwa ni njaa ama ni shida ya pesa, hatuelewi.
Na shida mingi kwa sababu tunasumbuliwa na wezi. Wanakuja usiku, wanavunja manyumba, wanatoa vitu kwa nyumba, wanatoa kuku, wanaiba mbuzi, wanaiba ndizi kwa shamba, wanaiba vyombo, jiko, kila kitu wanachukua. Sijui kama ni shida ya njaa ama ni shida gani. Wanatembea usiku, wengine wanakata watu na panga usiku, wengine hawana heshima, wanakunywa pombe. Baada ya kutumia pombe na madawa za kulevya, wanakuja kuvunja vitu kwa nyumba za watu, wanaiba. Tunaomba serikali tusaidie kumaliza hao wezi, kwa sababu tumejaribu kama wanavijiji, wakipelekwa wanarudishwa tu.
Mimi vile naongea, tarehe 2 mwezi ya 9 nyumba yangu alichomeka usiku na mtu asiyejulikana. Nilipigia chief report mpaka saa hii hajakuja hata kwa boma yangu. Polisi ya Kopolo walikuja wakapiga picha wakasema DCI anakuja, mpaka saa hii DCI hajakuja. Sasa hiyo ni serikali. Mimi naomba Deputy President Kithure Kindiki asaidie watu wa Maranyona na watu wa Kawere village.